Sio ni mbaya.
Yaani dereva tunaye kweli.
Kweli yani. Tembea.
Makawila.
Hapo ipo eh? Haya, sawa, nawaambia endelee. Haya, sawa. Sawa, sawa. Haina shida.
Kuna jamii hapo.
Halo. Halo. Anapiga kwa mbali. Ah, okay.
Kuna jamii hapo.
Sawa. Dennis. Hebu sasa sikia, sasa hivi tunataka kupeleka sauti kwenye Cloud 4 tuone. Tunajaribu ya Cloud 4. Ah, ndo tunaiwasha, ndo tunaiwasha. Naona kama
Unawasha mic, shawasha tayari.
Shawasha tayari. Hebu
Mtazamaji wa msafara huu wa mwili wa watoto vile vile. Tulishuhudia watoto wakiguswa na Rais Dr. John Pombe Magufuli katika sekta tofauti, katika sekta ya afya, lakini vile vile watoto wameguswa katika sekta ya elimu. Dodoma pale wapo watoto ambao walilia, wanafunzi kusema wamempoteza baba yao, wengi walimuita baba, na amegusa katika shule tofauti hapa nchini, atakuwa nao akipiga nao picha katika shule hizo ambao wamefika, lakini vile vile kuagiza ujenzi wa miundo mbinu. Elimu imeguswa kwa kiasi kikubwa kwamba sasa huduma yake iwe bure kwa watoto wote. Hivyo basi nao wameguswa kwa kiasi chake, si tu watoto, pembezoni wapo hadi wazee nao wakiwa wameguswa katika sekta tofauti. Hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa namna moja ama nyingine nao walikuwa wakikutana nao wawakilishi hao wazee, lakini katika sekta hizi za afya na nyinginezo wazee nao wameguswa hapa. Wakina mama ndio usiseme, vilio hivyo vya sauti unavisikia, wakina mama namna gani nao wameguswa. Wapo ambao walilia, wengine walipoteza hata nguvu kabisa baada ya kusikia taarifa hizi. Wananchi ni wengi katika eneo hili la Kinondoni jijini Dar es Salaam, ni katika barabara ya Kawawa hii kutafuta makutano ya barabara kuelekea katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kinondoni Manyanya hii sasa, nao wakazi wa hapa wamejitokeza barabarani kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli, ambaye miaka unaweza ukachukua kwa muda wa miaka mingi kumwelezea. Kumbukumbu yake itaendelea kubaki kwa kiasi kikubwa kwenye mioyo ya wananchi wa Tanzania, ndiyo ambayo itaweza kubaki. Umesikia vilio hivyo. Huku pembezoni barabara hii ikipambwa na barabara za mwendo kasi. Rais Dr. John Pombe Magufuli 2017 alizindua rasmi safari hizi za mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam, na hizi pembezoni ni zile barabara zilizofaidika katika awamu ya kwanza kabisa ya ujenzi wa mwendo kasi, ambapo zilijumuisha takribani kilomita 20.9 katika jiji la Dar es Salaam, kugusa maeneo haya ya Kinondoni na Kariakoo na maeneo kadhaa hivi kuelekea Posta, huku mpango wa pili vile vile ukiendelea na mpango wa tatu vile vile ukiendelea na kugusa sasa kule katika eneo la Mbagala, ujenzi ambao utaenda mpaka Posta. Na ujenzi wa barabara hizi ama usafiri, huduma ya usafiri hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza adha ya foleni katika jiji hili la Dar es Salaam lenye wakazi wengi kuliko majiji yote hapa nchini. Hivyo Magufuli utamweleza kwenye kila sehemu. Miundombinu ambayo tunapita hii ni maboresho, zilitolewa bilioni 38 kwa maboresho tu ya jiji la Dar es Salaam, barabara zile za michepuko za kuingia ndogo zile ndogo ndogo, maboresho yamefanyika kwa kiasi kikubwa, ukiacha mbali miradi hii ya mwendo kasi ambayo sasa ujenzi wa awamu ya 4 utagusa sasa kuelekea huko Tegeta, barabara ile ya New Bagamoyo Road mpaka huko maeneo ya Bagamoyo. Spidi hapa sasa imepungua, watu ni wengi zaidi, mikono hii ikiwa ikiashiria kuaga hivyo mwili wa Dr. John Pombe Magufuli na picha yake kubwa pale ikiwa imeonyesha na alama ile ya manembo ya urais, wanajeshi ikiwa wanasindikiza hapo. Yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, huku pikipiki tatu kwa leo hii zikiwa zimesindikiza. Taratibu ndio namna hiyo. Tulizungumza nje ya matangazo haya na mkuu ambaye alikuwa mkuu wa msafara kwa jeshi la polisi Bwana Mashishanga, mkuu wa msafara wa Rais Dr. John Magufuli, na kutueleza taratibu jinsi ulivyokuwa. Ndio bado tupo katika eneo la Kinondoni, Dar es Salaam, mtazamaji, lakini vile vile msikilizaji wa TBC Taifa. Sasa ni katika eneo la Mkwajuni hapa Kinondoni, nao wakazi wa hapa wakiwa wameguswa na hivyo kujitokeza kuuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Na nyimbo za maombolezo hizo zikiwa zikisikika maeneo hili la bonde la Mkwajuni hapa jijini.